Wakala wa Huduma za Misitu nchini TFS wamekamata magogo yapatayo 350 ambayo yamevunwa kutoka kwenye misitu ya asili iliyopo katika kijiji cha Nyamwage na Ikwiriri wilayani Rufiji mkoani Pwani kinyume na sheria. Akizungumzia hatua hiyo katika operesheni ya kusaka magogo hayo, mkurugenzi wa mipango na matumizi ya rasilimali wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania Mohamed Kilongo amesema wamekamata magogo hayo baada ya kupata taarifa za kiintelijensia juu ya uvunaji wa magogo kinyume na sheria.
Waelekeza wafanyabiashara wasiingie kwenye mtandao wa kuvuna mazao ya misitu kinyume na taratibu. Sasa hili ni sehemu ambayo tumeikuta, tunataka kufuatilia na kukomesha hii biashara ambayo inaendelea, na si kwa hapa tu Ikwiriri, tunataka kufanya nchi nzima, na sio kwamba tumekamata leo hapa kwa sababu hili limetokea. Yapo maeneo mengine ya aina hii. Kwa wito wetu kama wakala wa huduma za misitu ambayo iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa wananchi tunaomba watupe taarifa sahihi za watu ambao wanavuna mazao ya misitu kinyume na utaratibu. Kwa sasa hivi tunaendelea kutafuta ni nani aliruhusu ya magogo kufika hapa, makaratasi yote ambayo yametumika, na huyu anayehusika anatakiwa tuambie ameyafikisha fikishaje haya magogo ambayo yaligongwa nyundo hayataki kufika hapa.
Kwa upande wake, mkurugenzi meneja wa misitu wilaya ya Rufiji Suleimani Bulenga amewataka wafanyabiashara wa misitu kufuata sheria ili waweze kufanya shughuli za uvunaji kwa maslahi ya taifa. Na taarifa hiyo haijakamilika, tuendelee. Magogo yaliyokamatwa yalivunwa kwa ujazo wa mita 127 badala ya mita 20 za ujazo ambazo mvunaji aliruhusiwa na Wakala wa Huduma ya Misitu TFS.